Naitwa Faridi Himid, ni mtaalamu katika mila na utamaduni wa Zanzibar na organization na taasisi inaitwa FAZACH. Lengo la taasisi yangu ni kuhamasisha mambo ya mila na utamaduni. Mji Mkongwe ni urithi wa wazee wetu, ndo mila na utamaduni. Mwaka uliopita 2016 nimeanza project inaitwa Hifadhi Mji Mkongwe, Save Stone Town. Kwa mwaka mmoja tu hatua zilizopatikana ni kubwa sana, kwa sababu karibu nyumba tumefanya utafiti, nyumba 40 zimo katika hali mbaya, 11 zinaweza kuanguka wakati wowote. Pia wamepatikana wanafunzi ambao sasa hivi wao wanaweza kuwafundisha watu au kujenga Mji Mkongwe karibu 400. Kwa hivyo katika mwaka mmoja imetokea mambo mengi sana, na nyumba karibu 68 zimekuwa repair. Kuna zimetengenezwa matengenezo makubwa na nyingine matengenezo madogo madogo, lakini watu kwa pesa zao wenyewe, maana mimi kazi yangu ni kushajihisha tu, lakini watu kwa pesa zao wenyewe wameweza kujihamasisha. Tunashukuru sana kuona kwa watu wanahamasika kama hivi, kwa sababu ule ni urithi wa wazee wetu. Na Zanzibar imetangazwa kama mji, hasa ule Mji Mkongwe, ni mji wa matumbawe, yani yale mawe ya matumbawe ni mji ambao ni urithi wa wazee wetu, na wageni wengi wanakuja kuutizama, lakini nasikitisha kuwa uko katika hali mbaya sana. Watu wanashindwa hata kutia brashi chokaa kidogo, na ule kutengeneza nje si gharama kubwa, ile kutengeneza ndani gharama kubwa, lakini kupiga rangi, yani aibu. Sisi tunaalika watu, tumekufanya katika Mji Mkongwe hatuna choo, pia unakuwa mchafu, pia unakuwa haujatiwa hata rangi. Milango hii inatakiwa itiwe furniture oil. Kwa hivyo tunashajisha sana watu, ingawa watu wengi wamehamasika, lakini nataka watu wengi wahamasike ili tuweze kutengeneza Mji Mkongwe, kwa sababu bila kutengenezwa wageni hawaji, na sisi ni hatari, hasa watoto wetu. Na mbali ya watoto wetu, watu wote, ule ndio mji mkuu wetu. Kwa hivyo ile ndio heshima yetu. Na Zanzibar hata uki point katika map haionekani mpaka uje hapa. Utapokuja hapa ndio itaonekana kama hii ndo Zanzibar. Kwa hivyo ukweli wenyewe uko pale Mji Mkongwe. Kwa hivyo ule ndio halisia. Sasa tukidharau halisia wetu, tukawa sisi tuna fahari tu ya mji wetu bila kufanya kitu, haiwezekani. Shoti tu tufanye vitu. Lakini Stone Town ni mji wa Zanzibar, mji mkuu wa Zanzibar ambao umejengwa na matumbawe. Matumbawe yanakuwa sana baharini. Hata hii kisiwa chetu miaka iliyokuja, milioni ya miaka imeibuka kutoka chini ya bahari. Na kisiwa hichi kinakaliwa zaidi ya miaka 20, na watu walikuwa wanatumia mawe ili kujengea, wanatumia mawe na wanatumia vitu vilioko hapa hapa, kama wanatumia boriti, wanatumia vitu mali asili ya kwa ile yale mawe yanachomwa yanapatikana chokaa, ndio hiyo coral paint ukisikia ni paint. Kwa hivyo wanatumia vitu vyetu hapa hapa, na sisi tukitaka yale majumba yawe uhalisia tutumie vitu vyetu vya hapa hapa. Kwa hivyo ukisema Stone Town ndo mji mkongwe ambao mimi nauita mji wa matumbawe.